Kwa majina naitwa Kipala, nikiwa kama meneja wa kampuni ya KGS Music Sound and Video Production. Leo tumeitembelea timu moja inayojiitwa Mloganzila Sports Club au Swai Rangers. Mbele yenu nipo na mmoja wao kati ya wachezaji ambao wanaitumikia hii timu. Sijajua ndugu yangu anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edgar Thomas, almaarufu kama Tandaimba. Mimi ni kiongozi wa uwanja huu, kiongozi mdogo, ila kuna viongozi wenzangu ambao hawajafika mpaka sasa hivi. Ila naona kama vijana wangu hapa sivyo, hapa kwenye home up wanafanya mazoezi hapa, tunataka tufanye jambo letu, tufanye mazoezi hapa. Maana hivi karibuni tuna mechi kama 4 hivi tunazotakiwa kucheza kwenye uwanja huu.
Hizo ni mechi za ndondo au ni mechi za klabu?
Hizo ni mechi za ndondo tu ambazo tunashirikisha na wenzetu wa pande wa pili. Kama Mbezi, Sinza, wapi wanakuja tunachezea hapa. Kwa hiyo kama tunawaita hapa, wanakuja tunachezea hapa uwanjani kwetu, tunakuwa kama tunapata nguvu kidogo ya kufanya mchezo wetu kwenye uwanja wetu hapa.
Sawa kabisa.
Sawa.
Nitaka nijue unawaambia nini washabiki wa Swai Rangers Club kwa sasa?
Kwanza kabisa naondoa mashaka kwa sababu hii timu imekamilika. Hii timu haina upungufu wote, imekamilika, haina mambo mengi, na hapa yote atakayetia mguu wake hapa. Huu ni kama Mkapa Benjamin, akiingia atoki mtu. Ndivyo tulivyo, hatunaga jambo dogo sisi.
Sawa kabisa. Na unataka tutarajie nini kutoka kwa Swai?
Matarajio makubwa hapa, matarajio makubwa kwa Swai Rangers Sports Club bwana ni kuinua vipaji vya waliopo chini kwenda juu na kutafuta watu ambao wanaweza wakaenda kwenye klabu kubwa kubwa kama Simba, Yanga, Azam na timu nyingine nyingi za Tanzania.
Kwa unataka kutuambia hapa tunaweza tukazalisha kipaji kama cha Mayele?
Hapa tuna watu wengi sana, kuna Mayele, kuna Moses Phiri, wako kibao tu wako hapa. Wote wako hapa. Tunao hapa na wanapiga visampo vya kutosha kabisa yani. Hatuna wasiwasi.
Sawa kabisa.
Safi kabisa.
Karibu KGS.
Nashukuru sana.
KGS tunawapenda sana, tunaipenda sana timu yetu.
Sawa sawa. Shukrani sana.